Sasa ananiambia sasa, ndugu yangu, una moyo? Nikamwambia mbona mimi nina moyo, kama mimi naweza kupambana usiku na mchana hivi. Wewe ndugu yangu tumesoma wote unashindwa mimi kuniambia njia gani ambazo ulizopita. Mimi nikashindwa kupita. Mimi nilipata shauku kwanza kuona na ile maisha ambayo alikuwa nao mimi, kiasi cha pesa ambacho alichoniachia kwa siku ile, afu ghafla tu namuona mtu ambaye yani shuleni kwenyewe alikuwa hana akili. Na kwa sababu hata primary darasa la saba alifeli.
Yaani alikuwa yupo yupo tu.
Naona ndugu yangu kwako unabadilisha tu magari, siku ile niliona gari hili, leo gari hili. Akaambia, si unajua bwana maisha vipi? Hamna kitu ambacho kinachokuja kirahisi rahisi. Mwenyewe mimi nishangaika sana na mwenyewe ushangaika sana. Sijui mara kwa waganga, sijui akina nani kutafuta utajiri huyu hapa, lakini mwisho wa siku ndo kama hivi. Utajiri wa kweli upo huku. Pale baada ya kushuka tukakutana na walinzi pale. Kwa vipi kiongozi? Salama salama na salama salama. Anaambia umeona tunapenda ni hapa. Ni hapa. Kuangalia juu jengo limeandikwa Freemason Hall.
Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na kijana ambaye ana stori ambayo ameamua kushare na watazamaji. Ni stori ambayo ina mafunzo mengi sana. Ni kijana ambaye alijiunga na Freemason, lakini kuna vitu anataka kushare na bwana. Mambo vipi?
Salama tu kaka, kwema?
Kwema vipi hali?
Na tunamshukuru Mungu.
Okay, ulisimulia ile story ambayo inasisimua sana. Ni moja story ambayo mimi nikaona sio kesi. Kwa nini nisiwape vijana, nisiwape watazamaji waendelee kupata mawili matatu kutoka kwako? Unaweza kutusimulia ilikuwaje kwaje hadi ukajiunga na Freemason, lakini pia ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukajiunga na Freemason?
Kwanza kabisa katika maisha unatakiwa uwe na imani. Kwa hata kama unamuomba Mungu pia unatakiwa uwe na imani. Lakini mimi imani yangu kubwa ilikuwa katika kuwa na pesa, kumiliki pesa, majumba ya kifahari, mwanamke mzuri, magari mazuri. Vitu kama ni ndoto ambayo nilikuwa naipigania sana, lakini haikuwa bahati kutokana na biashara zangu zenyewe nilizokuwa nafanya ilikuwa ndogo ndogo. Nilikuwa nachukua machungwa kutoka Tanga naleta Dar es Salaam. Nilikuwa nauza kwa jumla, muda mwingine napanga chini nauza kwa reja reja.
Oh, kwa hiyo unafanya biashara ya machungwa.
Ndio.
Tuambie ilikuwaje kwa?
Ndio napambana tu hivyo hivyo, japo nilikuwa napata kipato, lakini kipato kilikuwa hakikidhi mahitaji. Sasa siku moja nikiwa nafanya zangu biashara, nikaiona gari imekuja kusimama pale, kuna machungwa, ilikuwa ni BMW X6 pale.
Inaonekana bonge ile bonge la gari hilo.
Gari ya kifahari sana.
Watu wateja wako sio kwenye magari makubwa kama haya.
Wateja zangu ndo vile wa mia mia, mtu amekuja amechukua chungwa moja, maili mwingine akichukua sana ametoa 1000, atachukua 10, ataenda kutengeneza juisi au kwenda kula na familia yake, ndio kama hivyo. Lakini siku ile nashangaa gari baada pale kusimama, ambaye kijana lete machungwa ya shilingi ngapi? Akaambia lete machungwa kama ya 10,000. Mengi?
10,000 ni mengi kwa mia mia.
Kwa mia mia mengi sana. Kweli nikamkusanya ule mzigo, nikaingiza ndani ya gari. Kwenye kuchukua hela naangalia hivi, kumbe nakutana na jamaa ambaye nilikuwa nimesoma naye primary, shule ya msingi.
Okay, na huyu jamaa mlikuwa marafiki au
No, kama marafiki tulikopo tunakaa back benchers.
ni wabaki bencha wenyewe?
Lakini nashangaa vipi, akaniita kwa jina langu, kwema kwema, vipi hali fresh? Ndugu yangu mbona umebadilika sana? Akaambia hamna maisha, unajishughulisha na nini? Namuuliza. Akajibu, mimi nafanya tu biashara zangu ndogo ndogo kama wewe unavyoungaunga hivyo basi ndio hivyo. Nikamwambia mimi naungaunga tu kwa mia mia, mimi siwezi kumiliki gari kama unamiliki, hadi unamiliki gari kama hili ndugu yangu una hela. Vipi?
BMW hiyo.
Vipi familia? Ambia familia ipo, ila tu nilibahatika kuoa kwa bahati mbaya mwanamke wangu alifanyaje? Alifariki. Baada ya kuniambia vile, nikamwambia sasa tunaachana vipi? Tunaweza kupata mawasiliano? Akamwambia sawa, Wewe ndugu yangu tangu tunasoma, hasa swala kuwasiliana ni swala tu la kawaida. Tukabadilishana namba za simu. Baada ya kubadilishana pale namba za simu, akanipa na kiasi cha pesa. Alinipa 10,000 yangu, akaniachia pia na laki pia.
Okay. Kopa 10,000 kakopa na laki.
Sasa fikiria kutoka kwenye biashara 100 100, hesabu zangu zile hata nikifunga kwa siku hata hiyo laki yenyewe haifiki. Huyo mteja 10,000 kwangu mimi namuona kama mteja mkubwa sana. Alafu mwisho wa siku hela ambayo sijaifanyia kazi, sijaitolea jasho, ananipa kama laki.
Mshikaji wako huyo. Ni hapo tu hujamlilia shida, ungemlilia shida?
Baada hapo tena akaniambiaje basi tutawasiliana. Nikamwambia sawa. Tukaachana pale kwa shangwe nini. Naona ile gari la kifahari ndugu yangu kapita pita njia gani hadi kuwa na maisha haya.
Najiuliza sasa.
Basi akaondoka. Mimi sikukata tamaa. Baada ya pale usiku wake nikampigia simu. Vipi ndugu yangu, kwema kwema, mimi mtu fulani bwana. Kwema, vipi hali? Fresh fresh, mambo mengine Mungu anasaidia. Vipi sasa tunaweza kupata muda wa kuzungumza mimi na yeye? Nilikuwa namuomba mimi na yeye tuzungumze. Akaniambia saa haina shida, sema kuna mambo yangu yananibana bana hapa. Ila mimi nitakwambia siku gani.
Unataka kuzungumza naye nini kwa mara ya kwanza umemwambia?
Mimi nilipata shauku kwanza kuona na ile maisha ambayo alikuwa nao mimi, kiasi cha pesa ambacho alichoniachia kwa siku ile, afu ghafla tu namuona mtu ambaye yani shuleni kwenyewe alikuwa hana akili. Na kwa sababu hata primary darasa la 7 alifeli.
Yaani alikuwa yupo yupo tu. Okay.
Hakuweza kufanyaje? Hakuweza kufaulu. Hasa sisi ambao tulikuwa tunadai akina John Kisomo, mwisho wa siku tunakuwa tunauza machungwa, yule ambaye alikuwa mbulula mbulula kwenye maisha amekuwa ametupiga hatua sana.
Kumbe maisha hayapo hivyo ndugu yangu.
Maisha ndugu yangu hayana formula. Maisha hayana formula. Unaweza ukajiona mjanja ukamchukulia fala, kumbe yule fala baadaye kwenye maisha anakuja kupiga hatua mwenyewe ambaye alikuwa anajiona mjanja, ukawa si lolote si chochote.
Hapo ndugu yangu umenifundisha kitu kwamba kuna baadhi ya watu ambao tulikuwa tunasoma nao wamekuwa viongozi, kuja kujiuliza baada ya kumaliza shule, uongozi ule bado upo au la?
Tatizo hilo.
Kumbe maisha hayapo hivyo.
Maisha hayana formula.
Shuleni na maisha ni vitu viwili tofauti.
Unajua, na alinipa somo kwa kuna maisha ya shule na maisha ya mtaani huku. Kwa kuna elimu ya shule na elimu ya wapi? Elimu ya mtaani. Unaweza ukawa na elimu lakini tatizo sio kuwa na elimu, tatizo ni kugeuza ile elimu kuwa nini? Kuwa pesa.
Oh.
Na hata jinsi kwa tunamuona mcharuko wake, lakini kumbe mwenyewe alikuwa amelenga zaidi kwa na pesa kuliko hata sisi ambao tulikuwa tunajidai tunasoma ili mradi maisha nini. Kwa sababu gani? Leo hiyo vijana wengi wapo, mtu kasoma ana vyeti vyake lakini kazi hana. Tatizo ile.
Hata akija kupata kazi hawezi kumfikia yule mtu ambaye
Kwa sababu gani? Wewe utafanya kazi uajiriwe. Yule tayari mtu kumbe alikuwa anapigana hivyo, anakuwa na biashara zake mwenyewe binafsi, sio mtu wa kufanyaje, wa kuajiriwa wala kutegemea pesa eti bosi ndo akulipe. Yeye anakuwa anajimudu yeye mwenyewe. Kwa sasa akaniambia tu mimi nitawasiliana. Nikamwambia poa, lakini na mazungumzo muhimu ya kuzungumza. Akaniambia poa, haina shida ndugu yangu. Kakata simu. Nikalala yani usiku kucha nikaa namfikiria yule jamaa usiku kucha.
kwa aje, inawezekana vipi
Huyu kafanya fanya vipi, kapita pita njia gani huyu? Tumekaa kama siku mbili, siku tatu, nashangaa tena gari la kifahari tena limekuja pale pale. Vipi?
ambapo unafanyia biashara? Ilikuwa ni gari hilo hilo au lingine?
Hapana.
Amebadilisha.
Alikuja na Land Cruiser V8 new model ambazo wanatembea tembeaga nazo sana wabunge hizi. Kufika pale siku ile hakuweza kushuka, lakini pale alishuka ndani ya gari akajua, vipi ndugu yangu? Kwema. Nikamwambia mimi nikajua nani tena mgeni gani? Kumbe ndio rafiki yangu. Nikamwambia naona ndugu yangu kwako unabadilisha tu magari. Siku ile niliona gari hili, leo gari hili. Akaambia, si unajua bwana maisha vipi? Akaniambia basi lini una muda? Nikamwambia mimi hata sasa hivi mimi nina muda. Akaambia hata sasa hivi una muda Niekee machungwa. Kama kaida yake akachukua machungwa ya 10,000 pale kaweka, nikamwekea ndani ya gari yake pale. Kumaliza hapa akaniachia tena 500,000.
Wacha 500,000.
Vipi? Akaambia poa, wewe tumesema hata sasa hivi una muda poa. Poa, wewe tuzidi kuwasiliana. Mimi kuna mambo yangu nafuatilia hapa, tutaongea vizuri. Nikamwambia saa haina shida. Huyo akaondoka.
Kwa hiyo alikupa 500,000 ili usimgasigasi kwa siku mbili tatu au siku hiyo hiyo.
Siku hizi mbili tatu, kwa sababu gani? Siku ile akanipa laki usiku, nimeanza kupiga simu usiku. Kwa baada ya pale akamwambia basi poa, mimi nitafanyaje, tutawasiliana kweli. Baada ya pale akaondoka, mimi nikaendelea tena biashara zangu. Bado ananiumiza kichwa huyu, kafanyaje fanyaje huyu? Nikimuwasiliana naye anambia tutaongea, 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 tutaongea. Nakumbuka siku ambayo nilikuwa hata mawazo yake naye nikawa namuona tu muongo muongo huyu, mimi sijui tayari naona mwenzangu kashapiga hatua, mimi nauza uza zangu machungwa huko, mimi kashaanza kunidharau nini. Siku moja saa 5 usiku alikuja, alinipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Hakuwahi kufika. Nikamwelekeza, nikashangaa akafanyaje? Akafika. Baada ya kufika pale nikaingia ndani ya gari, tukawa tunapiga story ya saa 2.
Sehemu ambayo unakaa.
Ehe, vipi ndugu yangu, kwema kwema. Hapa vipi familia? Nikamwambia familia kama hivi unavyoona bwana, nilikuwa na mwanamke wenyewe tumegombana, tumeachana naye kwa sababu ya hela. Mimi mwenyewe tu hapo kwenyewe kama unavyoona hapo maisha yenyewe tu kuungaunga, nyumba ya kupanga kama hivi, mwenye nyumba yenyewe kelele kelele. Ila tunashukuru kile kiasi ambacho ulichonipatia cha pesa nimeweza kulipana nini na pesa ya kodi. Ndio kidogo at least nimepumua, lakini pale kwenyewe umeniacha kia nilikuwa na kipengele pia cha nini? Cha kodi. Na mwenye nyumba kama unajua kodi, umeme, nyumba za kupanga hizi matatizo. Basi poa. Tukakaa pale tukazungumza zungumza. Sasa ananiambia sasa ndugu yangu, una moyo? Nikamwambia mbona mimi nina moyo, kama mimi naweza kupambana usiku na mchana hivi. Wewe ndugu yangu tumesema wote unashindwa mimi kuniambia njia gani ambazo ulizopita. Mimi nikashindwa kupita. Akaniambia poa basi haina shida. Nitakufuata Alhamisi. Nikamwambia sasa, nikamwambia Alhamisi ya wiki gani? Ya wiki hii au wiki inayokuja? Akaniambia nitakufuata Alhamisi ya wiki ijayo. Basi kumaliza hapo mimi nikashuka ndani ya gari, naye nikamwacha. Ile siku ile kabla hajafika usiku mimi nikanamsumbua kwenye simu tangu asubuhi. Bwana vipi ndugu yangu, kwema kwema. Tushaidiana baadaye. Sasa mchana nikampigia tena simu. Bwana vipi ndugu yangu? Mimi nishakuahidi bana baadaye tuonane kweli. Hapo chukua taxi mimi nikija mimi nafanyaje? Mimi nalipa kweli. Nikachukua nikaenda kituoni pale, kwa bahati nzuri nilionekana madereva taxi wapo pale. Nikaingia na taxi nikaongea naye, nikafika hadi kwenye ile hoteli.
Hiyo siku ambayo alikuahidi muonane. Fika siku ambayo akwambia ya Alhamisi.
Ilikuwa Alhamisi ile. Baada ya kufika pale nikamkuta yuko pale na washikaji wenzake wengine ambao mimi si wafahamu, lakini wote wanaonekana ni watu wenye pesa, matajiri, yani kila ukimwangalia ni hata afya yake tofauti na afya zetu hivi dhoofu dhoofu, wote wanaonekana yani watu wenye heshima zao. Kufika pale, vipi? Akamwambia mimi rafiki yangu nimesoma naye. Ah, umesoma naye? Eh. Basi karibu, sisi wote tupo pamoja, familia moja. Unatumia nini? Ah, mimi nikaambia watu labda maji. Kweli akaagiza maji, wakawa wanakunywa vinywaji vyao vingine ambavyo hata majina yake mimi siwakumbuka, lakini vinaonekana vya gharama sana. Ni michupa mikubwa mikubwa ile.
Ya bei mbaya. Minus NS nini?
Mimi hata nakumbuka.
Kwani hujawahi tumia wakati ulikuwa baada hapo kama mwenzao, hujawahi tumia?
Kabla hapo mimi machupa yale mimi sikuwahi kutumia.
Oh. Okay. Tuendelee.
Baada ya hapo tena akanitambulisha kwa rafiki zake. Baada ya kunitambulisha pale tukakaa tukapiga piga story, akamwambia huyu rafiki yangu, ndugu yangu nini, ni mtu wangu sana wa karibu tangu tukiwa tunasoma. Alipenda, nimeona katika maisha ya chini sana. Sema anapenda itawe na maisha kama ya kwetu sisi. Mwenzako
Piga story na wenzie. Wanamwambia mwenzie.
anaambia wenzake. Wenzake kwa kanaangalia akacheka sana.
Anacheka na mimi ananidharau au vipi?
Kuona hivyo.
Nikatulia tu zangu kimya. Akamwambia basi sawa, haina shida. Kitu chochote unachotakiwa, kama una nia kuwa na maisha ya kwetu sisi, basi usijali, utafanyaje? Wewe utapata. Kikubwa tu si mwanaume, hamna kinachoshindikana. Nikamwambia basi mimi kama nyinyi wafanya biashara basi mnaweza hata mkaniunganisha na mimi katika biashara zenu ili mradi maisha yafanyaje? Yaende. Wakaambia hamna shida, ni ujasiri wako naye kujitoa kwako, kila kitu kitakaa sawa.
Kwambia uwe mjasiri.
Na
Alipokuambia uwe jasiri, kuna kitu gani ambacho kilikuja haraka kwa haraka haraka?
nikamwambia sasa ujasiri vipi? Hamna. Wakaambia na kingine wewe na imani, uwe na hofu na imani, kwa sababu kitu chochote ambacho unachokifanya, hata kule ukienda kanisani, msikitini, lazima kuna vitu uvifate kama kutoa sadaka, zaka, vile vitu ndo vinakuja kukusaidia wewe. Hata kama kuna maadui basi vile vitu nashangaa tu hata Mungu anaweka mkono wake pale, mambo mengine anafanyaje? Yanakuepuka na Mungu anazidi kukupa zaidi. Nikamwambia basi haina shida. Sasa baada ya pale wakaenjoy pale, mimi nikala chakula cha usiku nini, akamwambia basi poa. Yule rafiki yako yeye ndo kila kitu. Na hata sisi wenyewe hapa huyu ndo kiongozi wetu. Nashangaa huyu tena tulisoma naye Kambugu tena anaweza kumiliki watu kama hawa. Akamwambia huyo huyo. Wewe mshikilie huyo, usimwache kweli. Baada ya hapo tena mimi mshikaji wakaaganagana, mshikaji akaniingiza kwenye gari lake akanipeleka mpaka nyumbani. Nakaa najifikiria ile sehemu hoteli ambayo niloenda ni kubwa sana, ni hadhi ya nyota 5. Mimi sijai kufika wala kufikiria kama nitawahi kufika kule. Watu niliokutana nao nikaona hili kweli huyu ndugu yangu sasa hivi alipofikia huyu level zake ni kubwa sana. Basi lakini baada
Peleka sehemu ambayo ni yenye hadhi ya nyota 5.
hoteli. Baada hapo tena mshikaji akamwambia basi sawa, tushapata mawasiliano sasa, tushakuwa karibu tena kama uhusiano kama zamani. Mawasiliano toka tunawasiliana tu kawaida. Ila leo Alhamisi mimi nitakufuata Jumamosi.
Na kufuata Jumamosi.
Kwa kama mimi ikafika Ijumaa nikanaifikiria tule siku ya Jumamosi. Kule baada ya mimi kesho mimi nikafanya tu biashara zangu, baadaye Jumamosi asubuhi nikafanya hivyo hivyo tu biashara zangu, mida ya saa 5 usiku kanifuata tena nyumbani.
Alikupigia simu?
Tulikuwa tunawasiliana, akanifuata nyumbani. Baada ya kunifuata pale nyumbani nikajiandaa nini, akamwambia tuondoke. Kule kaondoka. Nikamuuliza unaenda wapi? Akamwambia twende tu. Leo ukifika huku mbona mambo yako yatakuwa sawa. Na ukifikia mimi nishapitia changamoto nyingi sana za utafutaji riziki. Mama biashara yetu ndogo ndogo unapambana, sijui mama unaambiwa sijui mara mfanya biashara mwenzako mchawi, sijui mara uchuma ulete, mara hivi. Nikamwambia twende. Nikamwambia sasa vyote mimi alinipa ujasiri na nguvu kubwa mno. Baada ya hapo tukaingia ndani ya gari pale tukaondoka. Baada ya kuondoka sehemu ambao sijui tuliingilia wapi, sijui njia gani ambayo tulizopita pita, na kuja kupata fahamu, tunajikuta ananiamsha, vipi? Kwema, tushuke. Kweli kufika pale, baada ya kushuka tukakutana na walinzi pale. Kwa vipi kiongozi? Salama salama na salama salama. Anaambia umeona tunapenda ni hapa. Ni hapa. Kuangalia juu jengo limeandikwa Freemason Hall.
Kwa hiyo mlivyokuwa mnatoka nyumbani alikwambia unaenda sehemu fulani au
Hakuniambia.
kwambia? Na ulipofika ukasinzia njiani.
Kitu gani kilikufanya hadi ukasinzia njiani? Watu walikuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kukutana na huyu jamaa.
Mimi hata sielewi kitu gani ambacho kinanifanyisha hadi mimi nisinzie mpaka mwisho wa siku tunafika na nishtua tu mwenyewe.
Toka mlivyotoka nyumbani hadi kufika sehemu hiyo mlitumia muda gani?
Pale kama lisali moja na nusu hivi nadhani.
Kuna sehemu nyingine mlipitia?
Hamna.
Okay.
Na siwezi kumbuka kwa sababu nilipitiwa pia na nini? Na usingizi, lakini kama kuna sehemu nyingine ambayo tungepitia si angeniamsha. Kwa hiyo baada ya kufika pale na kuta jengo limeandikwa Freemason Hall. Kilichotokea pale nikamuuliza vipi, kwani hapo ndo tunapoenda? Si kama nilivyokuambia. Kwamba kwani ndugu yangu, hizi pesa zote ambazo unakuwa unazipata, nyumba yako ya ghorofa moja pale, nikuta nyumba nzuri, sijui maswimming pool na nini, magari yako ya kifahari nini, kumbe ni mwanachama wa chama hiki? Akaambia ndio. Sasa unaambia tu unafanya biashara biashara, akaambia ndio nafanya biashara, lakini huwezi kufanikiwa pasipo kuna njia uzipite, mojawapo kama hii. Nikamwambia kwa ulishinda tu kujiongeza na mazingira mengi mpaka we mwanachama. Akaambia haina huu tena, huu sio muda wa maswali. Nikaanza kuingia hofu. Naona tolo rafiki tena ule utani utani ukawa na kila ninachomwambia mwenzangu yupo serious. Hapana. Baada hapo tena nikamwambia sasa ndugu yangu, mimi bwana mimi siwezi kuingia ndani humo. Ambaye huwezi kuingia ndani? Yaani tumetoka hadi kule siku zote wafikiria ulikuwa na shida kiasi fulani kiasi fulani. Sasa hivi mimi siwezi mimi kutoa msaada wako nikakusaidia mimi mwenyewe na mambo yangu kibao. Wewe umetaka kuwa na mimi, nimekwambia tupite huko tupite huko hadi tunafikia hapa. Hapa tena unakataa nini? Na ninachokwambia hapa hutaki kumwambia tena mtu yoyote. Na hapa nitakuja kusikia tena taarifa zimetoka huko kwa mtu mwingine au mtu. Kila unachokifanya wenzako sisi tutafanyaje? Tutakijua, na mwishowe wewe utakufa tu kifo cha ghafla.
Alikwambia utakufa kifo cha ghafla kama utakiuka, kama utashindwa kuingia ndani.
Yaani kwa sababu gani alikuja kaja kujua nitaanza tena kupiga simu bwana yule jamaa hivi hivi na hivi. Na shauku na hela. Lakini baadaye akaanza kunipanga kiimani, akamwambia ndio hivyo ndugu yangu, hamna kitu ambacho kinachokuja kirahisi rahisi. Mwenyewe mimi nishangaika sana na mwenyewe ushangaika sana. Sijui mara kwa waganga sijui akina nani kutafuta utajiri huyu hapa, lakini mwisho wa siku ndio kama hivi. Utajiri wa kweli upo huku. Na kama una nia ya kufanikiwa, kama ilikuwa bishani mkubwa sana. Lakini akaniambia hapa napo ukishaingia tayari, sio umeona kuna walinzi wote hapa kwa ajili yetu. Geti lishafungwa, muda wetu wa kuingia ndani.
Unaweza kutoka tena.
Anaambia hapa tena wewe huwezi kufanyaje? Huwezi kutoka. Basi mimi kilichotokea japo kiunyonge nini ikabidi nifanyaje? Mimi nitii tu. Kule kutii tukaingilia ile eneo ambalo gari lake alikuwa amepaki. Tukaingilia kwa nyuma ya ile jengo. Kuna vingazi vingazi hivi. Unafanyaje? Kumbe ile eneo nilichogundua ni underground. Yaani kwa juu lipo tu kama jengo nini, lakini huku chini tena ndo kuna nini hayo makutano tena mengine.
Kuchini, chini hali.
Yaani wamejengea kama andaki. Tunashuka pale. Baada ya kushuka pale nashangaa watu tunaenda kukutana nao wote wamevaa sare moja, ambapo mimi siku ile nilimwona akavaa, lakini sijajua, kajua tu kawaida kutokana na mtu wenyewe ni mtu yupo ambaye yupo smart ambaye anajipenda. Kufika pale na kuta wote wamevaa sare moja.
Wote amevaa nguo zinazofanana.
Ngozi zinazofanana.
Kwa hii ni aina gani hiyo? Suti?
Ni majoo hapa wakiwa na tai zao hapa kama za nili nyekundu zile. Kwa mbele nikiangalia naona kuna sijui alama alama za ajabu ajabu pale na sehemu ambayo sijui ndio kiongozi wao anakaa imetengwa kabisa maalum, ila ana watu, mtu ambaye akiongea kule kwa watu wote mnafanyaje?
Mnasikia kwa sababu walikuwa wameweka nanili na speaker nini kwa kufika pale tunashuka shuka ndani ya gari, ndio kufika ndo nakutana na mambo kama haya. Baada ya hapo akaniambia keti hapo, nikaketi naye. Baada ya kuketi pale wakawa wanafanya tu ibada zao kwa lugha ambazo mimi sikuweza kuzielewa kwa muda ule.
Katika kukaa alivyokuambia keti, uliketi karibu yake au alikuonesha sehemu ambayo wewe kwa vile ukuvaa nguo zozote na mwenyewe alikuwa na nguo zao zinafanana, akamwambia kaa sehemu tofauti kabisa na wao?
Wanaongea hapana, mimi hakunitenga.
Au tena.
Tukawa wote pamoja pale, mimi naingia hofu. Baada ya hapo tena wakaongeongea maneno yao, wakaongea nini, watu wanaitikia tu, wanaitikia tu. Akamuita jina lake. Baada ya kumuita jina lake akamwambia, leo umekuja na mgeni eh? Basi mtu fulani fulani umekuja na mgeni, wale wageni wote tunaomba waje huko mbele. Baada hapo akamwambia muda wako tayari ushafika.
Wageni mlikuwa wengi?
Kulikuwa kama tupo kama 10 na hivi kwa siku wote ni wageni.
Wageni. Kwa hiyo huenda ikawa ni process za kuweza kuwakaribisha wageni wengine. Ndio maana jamaa akakupoint wewe alivyokuona.
Akamwambia sasa twende muda wako. Basi wageni akamwambia si mgeni anaenda. Kwa hiyo tunaenda pale, tunapita katika ile zulia lao jekundu, mtu unatetemeka, una hofu hadi kufika mbele. Yaani
Na mtu ambaye alikuwa anaongea maneno kwamba wageni wote njoo hapa karibu, sogea mbele, ulikuwa unamuona au ulikuwa unasikia tu sauti?
hamna unamuona.
Unamuona. Alikuwa yupo vipi? Yaani ulikuwa unamfahamu kwa sura labda au yeye mwenyewe the way alivyokuwa alikuwa anatisha?
Hamna, yule anaonekana ni mtu mzima tu, yani mwenye heshima zake, kajazia jazia, ni binadamu tu kama sisi. Ila baadaye kumbe baada ya kufuatilia baadaye nikaja kujua kumbe yule pale ni kiongozi wao wa ibada. Kwa hiyo baada ya kwa wageni mbele tukafika pale wageni. Kufika pale wakanambia, wakatukaribisha tu, karibuni karibuni. Nini sasa hivi mpo huru. Chama chetu kipo huru, ufungamani na dini yoyote. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe nani.
Wewe nenda.
Sisi tupo pamoja na imani yako ndio itakuponya wewe na itakusaidia wewe. Baada ya pale, baada ya wageni pale akaitwa mmoja mmoja, anaenda sehemu yake mmoja mmoja. Ilifika zamu yangu mimi. Na kwa sababu pale baada ya pale kuna tena kuna kwa nyuma tena ndo kuna chumba tena kingine.
Kwa hiyo mkitoka pale mnaenda tena nyuma sehemu nyingine ili kwa ajili tu ya mambo hayo hayo.
Wageni hao, lakini wenyeji sisi tuliwacha huku huku kama kawaida.
Kwa mlikuwa mnaitwa au mmekuwa mmepanga mstari? Anaenda moja moja.
Tulikuwa tupo kwenye mstari, lakini kuitwa pale si mnaitwa fulani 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 fulani.
Na wewe jina lako ulikuwa umeshaandika au walijua tu wenyewe?
Mimi kiukweli mimi jina mimi sikuandika na jina langu mimi sikulitaja, mimi nikanajua tu naenda kama kawaida. Lakini nashangaa baadaye linaitwa jina langu.
Ulishangaa jina tu limeitwa. Au kujua nani ambaye amenani?
Mimi sikujua nani ambaye aliandika, yani sijui kujua chochote. Au nahisi yule rafiki yangu kwa sababu yule pale ananijua vizuri, la kwa kutokana na mtu ambaye nimesoma naye, hata tunajuana wote majina ya halisi, sijui la kwako wewe, la babako mpaka jina la ukoo. Baada ya pale naitwa jina langu. Baada ya kufika pale na mimi nikaingia kwenye kile chumba. Kuingia kile chumba, ndugu yangu, chumba kinatisha, chumba cha giza. Alafu kiangalia huko kuna tu mamishumaa mamishumaa. Kaambiwa keti chini. Nikakutana na mtu mwingine kule ndani. So ukifika pale unaingia ndani, wa huko anabaki pale pale nje, huko ukiingia ndani unakutana tena na mtu mwingine.
Kwa hiyo ulivyoambiwa keti chini, kuna mtu wale wenzio ambao mlikuwa mnaitwa pamoja, alikuwa anaenda moja moja, ulikuwa unamkuta au nao walikuwa wanaenda tena chumba kingine?
Mimi sikuweza kumkuta.
Kwa hiyo ukitoka pale ulikuwa unaenda sehemu nyingine. Tuendelee hapa, umeambiwa keti chini.
Baada ya kuketi pale chini, kulikuwa kuna kitambaa chekundu kipo katikati pale. Mtu ambaye namzungumza naye yuko mbele ya kitambaa pale, huku pamezungushwa zungushwa nini? Mishumaa mishumaa. Kwa pale naye akanikaribisha, karibu katika chama chetu cha Maulu. Taarifa zako si tunazo, na tu kabla hapo tushatuma wakilishi wetu kuja kukufanyaje? Kukufuatilia nini maisha. Wakilishi nikaja kujua kumbe yule jamaa yangu yule, kile zile danadana zote alizokuwa ananizungumza, kumbe alikuwa ananifanyaje? Kumbe baadaye nikakumbuka tena aliniambia ni kiongozi wetu. Kumbe katika chama kile pale ye mwenyewe pia ana nini? Ana cheo kumbe.
Ndio maana ukakumbuka kwamba wale wa jamaa walivyokuambia huyu kuwa naye huyu una bahati
Kumbe ye mwenyewe pia anafanyaje? Ana uongozi katika iko chama. Kwa hivyo ambapo tunakufuatilia sijui hivi, nikarudi kumbe rafiki yangu yule. Basi kumaliza pale nikapewa fomu.
fomu ya kujaza.
Baada ya kupewa ile fomu nikaijaza. Baada ya kuijaza, baada ya pale nikaambiwa upo tayari? Nikaambia mimi nipo tayari. Kuwa na sisi kutokutoa siri za kwetu na hata kuwa msiri zaidi zaidi na kuzingatia masharti yetu.
Na hebu kabla hatujafika mbali, hiyo fomu ambayo ulikuwa umejaza ilikuwa kuna vitu gani ambavyo unaweza ukavikomboka ukatusanua kidogo?
Ile fomu ile unaandika majina yako na namba zako za simu, sehemu ambapo unapoishi, alafu pale kuna kiasi cha pesa ambacho unafanyaje, unachokihitaji kwa muda ule pale. Kwa sasa kuna kiasi kipo pale na kimeandikwa hivi, maana pale kuweka pale, kwa sababu kama walishanipanga tokea awali, sijui unatakiwa utoe sadaka sijui hivi na hivi.
Unataja na kiasi cha pesa ambacho unataka.
Kwa pale sijui kuna mbuzi, sijui kuna yani kuna vipengele pengele kibao.
Tukienda kwenye kiasi cha pesa, kiasi gani ambacho wewe uliandika kwa mara ya kwanza kabisa unataka mimi nahitaji kiasi hiki ambacho kitaweza kunikizi vigezo vya kunisaidia jinsi ambavyo nipo,
Mimi kikweli pale niliandika dola milioni 400.
dola milioni 400.
Ni kiasi kingi sana cha pesa, kiasi kingi sana.
Ulikuwa na imani kwamba utaweza kupata hizo hela?
Kwa sababu gani? Nikifikiria yule jamaa yangu afa ananiambia tu ghafla hivi, yaani jamaa wewe. Maisha haya.
Jamaa kukwambia bwana, kwenye kiasi cha pesa utapitia sekta hii na hii na hiyo, kwenye kiasi cha pesa jaza kiasi fulani, hakukwambia?
Hakuniambia chochote. Hakuniambia chochote. Kwa wale mambo ni asili na nimekutana nao ndani tu. Ghafla bin vu nakutana navyo hivyo. Kwa sababu kuna dola milioni sijui 100, dola milioni 200, 300 hivyo hivyo.
Kwa mtu yote lazima afuate vigezo hivi. Okay. Umeshajaza.
Baada ya kujaza fomu pale, kumaliza hapo, tukatoka pale, nikaambia nenda kaungane na wenzako. Tukahamishwa kambi, nikakuta wenzangu nao hapo kwenye chumba cho kingine nacho kina tisha.
Nenda kwenye chumba kingine tena.
Kule ndo nikakutana na wenzangu pale. Baada hapo tena huku tunasikia tu ibada zinafanyaje? Zinaendelea. Baada hapo tena akaitwa majina tena mtu mmoja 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 mmoja. Mfika pale nasikia jina langu linaitwa pale kule, mimi nikaenda kwenye kizimba. Baada ya kufika pale kwenye kizimba pale, wakasema huyu ni mwanachama mwenzetu, hata sisi maswala ambayo tumemuuliza kule ndani ameweza kujibu kwa usahihi, na wamesema kwa yupo tayari kutoa chochote Kwa ajili ya sadaka na kwa ajili yetu sisi kukuza pia chama chetu sisi.
Haya maneno alikuwa anaongea ni nani? Ni rafiki yako au ni yule mtu ambaye umemkuta kule?
Haya maneno ni ule kiongozi ule.
Kiongozi wanawasemia